Lakini Dube moyo wake upo timu moja tu ambayo yeye kaiona hapa Tanzania itamfaa,
Young Africans.
ambao ni Dar es Salaam Young Africans pekee, ndio moyo wa Dube utakapoenda kuwa na furaha, kwa sababu Simba watu, yani hizo Simba ni propaganda.
Sio Simba. Sio Simba ambao wameorodheshwa pale.
Azamu wakaona tu bora ili swala wamwandike Simba na Al Hilal, lakini mchezo mzima kuna watu wanaocheza huku nyuma.
Na leo kulikuwa na kikao cha kamati ya utendaji ya Young Africans kujadili namna ya mchakato ya uendeshaji ya klabu hiyo, lakini pia wamejadili namna ambavyo wanaweza kufanikisha mchakato wao wa kujenga uwanja mpya, uwanja wa Dar es Salaam Young Africans ambao unajengwa pale katika makao makuu ya Young Africans. Lakini kubwa zaidi ambao pia limejadiliwa katika kikao hicho ni jinsi ambavyo swala la Prince Dube kama ambavyo anahusishwa na wekundu wa Msimbazi, lakini pia Al Hilal ya Sudan, lakini pia Young Africans wanahusishwa na swala hilo. Dube amejadiliwa leo katika kikao hicho. Bwana Steve, mwanachama wa Young Africans, naelezwa kwamba pamoja ya kwamba Azam wametoa taarifa yao siku ya juzi, lakini pia Yanga wametia mkono na wanamtaka striker huyo hatari, fundi kwelikweli kutoka pale katika taifa la Zimbabwe.
Mchezaji akisema anataka makombe, hawezi kwenye timu ambayo inasema inaenda kutetea ubingwa. Ubingwa gani? Wa ngao ya hisani ambao ulikuwa hapa patu papatu pale Tanga. Nakwambia ukweli, ila Dube akawaambia Azam, mimi sitaki kuuzwa, nataka kuwa mchezaji huru, niende ninapopataka. Hamwezi mkanichagulia timu ya kwenda nyie, wakati mimi nimeshakwambia navunja mkataba wangu. Kwa Azam wanatakiwa waweke wazi, waweke tu ukweli, wamwandikie tu Dube barua, Dube tunaachana naye rasmi, afu watajua Dube ataangukia upande gani.
Tayari zimeshawekwa mbili pale, yanazungumzia Al Hilal na Young Africans. Na inakuwaje Dube anakuambia kwamba sitaki mnichagulie, nataka nichague mwenyewe?
Kila mtu ana mapenzi yake. Dube anataka makombe kaka, anataka furaha, moyo wake unataka utulie, kwa sababu Dube ataulizwa na familia yake, ataulizwa na watoto wake, baba, ulikokuwa unacheza umepata mafanikio gani? Akienda Azamu atasema nimepata mafanikio ya kusema Azamu kila siku naipeleka nafasi ya tatu.
Mshahara anapata fedha nzuri. Kwani watu wanataka hela? Kombe upate, lakini mshahara mkubwa unapata.
Ni kweli mpira ni pesa, lakini mchezaji saizi anaangalia pesa, anaangalia hata mafanikio na rekodi yake. Dube cha kwanza anataka kuvaa medali ya CAF. Dube cha kwanza anataka kunyanyua kwapa. Dube cha pili anataka aonekane kimataifa. Huwezi kaenda kwenye timu ambayo inakwambia mipango yake mpaka 2027, kwa sababu wao wamekwambia target yao ni miaka mitatu mbele, ndio watakuwa na mafanikio ya kusema watachukua kombe, wataijenga timu. Lakini Dube moyo wake upo timu moja tu ambayo yeye kaiona hapa Tanzania itamfaa,
Young Africans.
ambao ni Dar es Salaam Young Africans pekee, ndio moyo wa Dube utakapoenda kuwa na furaha, kwa sababu Simba watu, yani hizo Simba ni propaganda.
Sio Simba. Sio Simba ambao wameorodheshwa pale.
Azamu wakaona tu bora ili swala wamwandike Simba na Al Hilal, lakini mchezo mzima kuna watu wanaocheza huku nyuma. Azamu analijua sakata hilo la Dube, kusema Dube anakoelekea ni Yanga, ila hawezi akamwozesha Yanga pale, kwa sababu Yanga ina viongozi wenye akili wanaotumia weledi, hakurupuki kwenye usajili, na ndio maana sajili zetu zote tulizosajili toka mwaka jana mpaka saizi zinatuletea matunda. Ndio maana Yanga hakurupuki. Wamewachia watoto wadogo wahangaike kwanza, wapeleke barua waliopeleka ofa pale. Watu wamewambia nyie pelekeni tu ofa. Siku ya mwisho utamwona Dube anaangukia wapi. Mimi nakwambia mpaka sasa hivi asilimia kubwa Dube tayari mguu mmoja umeangukia Jangwani.
Unataka kusema kwamba Dube moyoni mwake kwenyewe anaipenda Yanga, yaani anataka akacheze Yanga na sio klabu nyingine yoyote.
Sio anapenda, yani Dube anaitaka Yanga, mapenzi yake yeye moyo wake upo Yanga. Dube, hebu fuatilia Dube, ukiangalia zile mechi za Yanga za kimataifa. Dube uliwahi muona anaangalia mechi ya Kolo ya kimataifa pale Benjamin Mkapa? Uliwahi ona hata picha moja ya Dube yupo pale anaangalia mechi ya Kolo? Hajawahi angalia. Angalia mechi za Dar es Salaam Yanga Africans iliyocheza hapa. Dube alishangilia goli la 4 tunacheza na Belouizdad. Dube alinyanyuka ishangilia.
Steve wewe.
Japo linakwambia Dube alishangilia goli la 4.
Kumbe mwananchi yule.
Dube anaipenda Yanga, ndio maana mechi za kimataifa za Yanga Dube zote yupo taifa.
Kule za Simba endi.
Za Simba sijawahi muona hata picha moja, huwezi kuikuta hata picha moja ya Dube anaangalia mechi za Simba pale taifa. Dube kumuona kwenye mechi za Simba ni Azam na Simba anavyokuwa anawatungua. Simba wana haki ya kumtafuta Dube kwa sababu Dube kawanyanyasa. Tangu ya Dube aingie Tanzania hii kutoka Zimbabwe. Mechi ya kwanza Dube kuipiga mara nyingi ni Simba.
Yaani kila mchezaji atakayetoka nje atakayekuja kuchezea Yanga na Azam, washambuliaji, timu ya kwanza atakayokuwa anaifunga mara zote ni Simba. Alikuwepo Maele, historia kaiweka Simba, kaitungua mechi mbili mfululizo goli 3. Kaja Aziz Ki kaitungua Simba nje. Yaani kila mechi tunakutana Simba anaitungua. Dube kaitungua yani mechi zote. Ndio maana Simba wana kidonda, ndio maana wanapapata papata tu na Dube. Mpaka sasa hivi asilimia kubwa. Asilimia kubwa. Kama sio 99 ni 98 97. Dube kila kitu kimeshaisha. Wanasubiri barua tu pa. Yaani barua ikita, yani asubuhi Azam wakitoa barua ile, "Thank you Dube." Alafu utaona welcome Dube kwenye mida ya saa 6 saa 5.
Kwa nini Simba haiwezi kumpata?
Panda pili.
Kwa nini Simba haiwezi kumpata?
Haina hela ya kumchukua Dube. Kwanza Simba haiwezi kumchukua Dube wakati haina haiwezi kugombania kombe lolote la kutetea, hamna.
Simba haina hela ndugu yangu.
Atatetea kombe gani? Hakuna kombe lolote atakayetetea. Labda angechukua kombe la Mapinduzi tungesema atatetea kombe la Mapinduzi. Kombe la Ngao ya Hisani atatetea. Kwa sababu ligi hawezi akachukua. FA hawezi akachukua. Klabu bingwa nusu finali yenyewe ataisikia tu, hawezi kaingia. Sasa Dube anataka furaha. Timu gani hapa Tanzania iliyocheza finali ya Confederation? Si ni Yanga? Dube anataka medali. Dube anataka kuonekana kimataifa. Hataki kucheza cheza ligi tu hapa. Anataka kuonekana juu.
Au nyewe wananchi ndio mnamtia jeuri Dube na kutaka avunje mkataba na klabu yake, na ikiwa bado ana mkataba wa miaka miwili. Inawezekana mnamtia jeuri nyewe.
Sisi hatuwezi kumtia jeuri Dube. Ila yeye Dube anajua tu anachokifanya ni nini.
Nasikia alileta hela, alituma hela, kaingiza hela kwenye akaunti ya Azam, hela mkairudisha. Yaani kama yale ya Fei Toto. Yaani mlitaka katuma nasikia zaidi ya milioni 300 kwenye akaunti ya Azam ili mradi mkataba uvunjwe, lakini ikarudishwa hela. Watu wajiulize hela Dube kaitolea wapi? Inaonekana kuna nguvu ya wananchi hapo ndani.
Ukijua kuwasha moto, ujue na kuuzima. Azam waliuwasha moto wao wenyewe na huo moto wanashindwa kuuzima. Tuliwaambia hamwezi mkatuonyesha jeuri sisi. Azam akaonyesha jeuri kwa Faisal Salum, Fei Toto. Na sisi tumeonyesha jeuri kwa Prince Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme kutoka pale Zimbabwe Harare, anakuja Yanga. Yaani hicho hatuwafichi Azam. Wajua sijui. Dube jeuri yetu sisi ndio tumempa jeuri. Dube anahitaji Yanga pekee ndo timu. Ukianza kupitia klipu za msemaji wetu Ally Kamwe, Shabani Ally Kamwe, anakuambia naitwa Ali Prince Pacome Kizuzwa. Ali Prince. Hebu fikiria pale katikati anaweka Ali Prince ile. Prince tu ile.
Kwa hiyo kuna kitu chini ya kapeti.
Kuna kitu pale chini ya kapeti. Tena uzuri wake waliongea kabla, walisema kuna namba 9 atakayeingia Tanzania hii ataenda kufanya makubwa msimu ujao. Na kuna timu anaionea hapa kila mechi. Yeye alikuwa anaitungua tu hata magoli ya mbali. Anatafuta engo. Kila mechi kazitungua. Na hiyo timu ndio maana mpaka saizi inaendelea kutapatapa tu. Wanaendelea kutapatapa, sisi tunawaambia watoto wadogo wapige kelele.
Unataka kusema kwamba akiwa pale Yanga, kwamba Azam tu ilikuwa ni vile, kila kutana na Simba anawafunga. Akiwa Yanga pale itakuwaje? Dube ndo wanakutana na dabi ile ya Kariakoo, Simba na Yanga. Dube ndani.
Tukikutana dabi tu, Dube akiwepo ndani atakuwa kila mechi yako. Yaani dabi ya kwanza mechi moja tu anaondoka na mipira. Yaani anaondoka na mpira wake, yaani atakuwa anapiga trick. Azam pale anashinda. Kuna watu amtengenezei. Alikuwa anamtengenezea Dube angekuwa anaondoka na mpira kwa sababu ndo timu aliyoionea. Kwa pale na hakika Dube akiingia Jangwani, Dube ufungaji bora anachukua. Dube atachukua kombe analolitaka. Dube atacheza fainali ya CAF msimu ujao 2024-25. Dube atacheza fainali CAF Champions League. Amini maneno yangu nakwambia.
Ndugu yangu, tambo zote sio tambo zote hizo Steve, tukija sisi tukashangaa kwamba tunamuona dirisha kubwa la usajili anapiga pale uzi mweupe na mwekundu.
2024 na 25.
Mmemkosa wananchi. Maneno mengi ndugu yangu.
Sisi hatuna maneno ila sisi tuna vitendo, tunafanya vitendo.
Na nakujua Steve ndugu yangu umejaliwa kuongea.
Sasa kama unavyojua sisi hatuna papara papara. Nadhani kwenye usajili unatujua. Sisi hatuna maneno papa papa na watoto wadogo. Kama jana nilikuwa namsikiliza kiongozi wao mkubwa wa Simba, anaitwa nani? Mwina Kaduguda. Yule mzee kaongea ukawege, kawaambia Simba, kasema lazima tukubali msimu huu tumedrop, Yanga tuipe heshima yake. Umesikia? Tumekubali kwa sababu kawataja orodha ya wachezaji ambao tulikuwa tunang'ang'aniana nao. Cha kwanza yule kamtaja Stefano Aziz Ki, niliwaambia hapa. Niliwaambia Makolo hapa kwamba nyie Aziz Ki hamwezi mkampata kama tutapambana na mimi. Niliwaambia ukweli, kama Aziz Ki mimi namtaka na nyie mnamtaka, Aziz Ki hamumpati. Kikaja kujibika hapa saa 6 usiku, saa 9 Makolo walikuwa hawajalala, wanasubiria huyu mchezaji anayetambulishwa ni nani. Tunaita key, mafunguo. Zinatikisika tu funguo pale. Yaani zile funguo zinafungua kila mlango unafunguka. Kwa Prince Dube tunaacha watoto wadogo watapetape tu, watapetape, watapetape, ila mwisho wa siku wataona tu Dube anatambulishwa wapi. Azam ndo anachelewesha. Kwanza Azam wangeweza kulimaliza hili swala. Ili lote la tetesi za Dube, sijui anaelekea Simba, sijui anaelekea Al Hilal, lisingekuwepo. Mwenyewe kakwambia hivi, mpaka sasa anakuambia mwenyewe, mimi huwezi kanichagulia timu ya kwenda na unitaka nyie. Mimi nataka kuvunja mkataba kwenda kwenye timu nayoitaka mimi kutoka moyoni. Dube anaitaka Dar es Salaam Young Africans pekee Tanzania.
Na salamu kashatuma kwa viongozi kwamba jamani, mimi nikitoka hapa nakuja hapo Jangwani. Tuseme kwamba kama kuna barua kashaipenyeza kwa viongozi wa Yanga, mimi nakuja hapa.
Ndio, na 29 haivaliwi na mtu. Ipo tu kwenye kabati inamsubiri mwamba. Huyo ndio huyo Prince Mpumelelo Dube. Yaani ili watajuta.
Bwana, tumalizie kidogo. Tumeona maandalizi ya uwanja wa Yanga, Young Africans wameanza maandalizi. Ukipita pale katika viunga wa Jangwani unaona pale makatapila mengi sana yanaweka sawa level pale kujenga uwanja wa wananchi. Hii vipi? Na limejadiliwa leo pia.
Ndio timu pekee Tanzania hii, Dar es Salaam Young Africans inayoenda kujenga uwanja wa mkubwa katikati ya jiji la Dar es Salaam, katikati ya jiji la Dar es Salaam, ukitoa tu uwanja wa Taifa pale na uwanja wa Uhuru. Dar es Salaam Young Africans ndio timu ambayo inaenda kujenga uwanja katikati ya jiji la Dar es Salaam. Maandalizi yameshaanza. Ndio maana mikakati walikuambia hivi, kuanzia mwezi wa 4 Yanga itaanza rasmi uwanja. Kuanzia jana magreda yameanza jana kusafisha pale. Nyumba zote ambazo zilizunguka ile Jangwani zimeanza kubomolewa kwa sababu watu wanaanza kuhamishwa pale. Kwa hiyo yani kuja kufika 2025 Yanga uwanja wake tutaenda kuangalia mechi zetu pale.
Kwa hiyo utakuwa hamuendi tena Chamazi.
Tutakuwa tuendi tena Chamazi. Azamu wenyewe tunamkaribisha pale.
Karibu tu yani pale.
Ile itaitwa Dar es Salaam, yani Stadium Dar es Salaam Young Africans.
Simba pale.
Hatuiti Mo Arena, wala GSM Arena, hapana.
So GSM.
Itaitwa Dar es Salaam Yanga Stadium Complex. Tunaweka ile complex au tutachagua sisi tumpe mtu gani jina la pale.
Hivi unadhani timu gani ikikutana na Yanga pale katika uwanja wa Kaunda itakuwa ni kufa mara nyingi sana kila wakikanyaga pale?
Kolo. Kolo. Yaani huyo Kolo ndio kibona. Yaani huyo kila pale akikanyaga toto mechi ya kirafiki namwekea Yanga Princess anapigwa. Kwa sababu ule uwanja utakuwa machinjio. Kolo ndo atakuwa wa kwanza. Tena huyo ndo atakuwa wa kwanza kufungua uwanja na kipigo kitakatifu.
Kwa hiyo tukasema kwamba uwanja ule mnyama haezi kuja kupata matokeo katika uwanja wa Yanga pale.
Yaani pale Jangwani ukikubalika dabi mimi nicheze uwanja wangu. Kolo apate hata alama moja, hata sare atakuwa isikii pale. Mdota anaacha alama tatu pale. Pale atapaogopa, atapaona pachungu. Karume ile ataiona chungu, atakuwa apiti mitaa ile ya Jangwani. Yani na nikimpiga yule uwanja yeye ndo atakuwa atakiwa azindue. Kwa sababu yeye siku ya kwanza akizindua atakuja kula mkono. Mkono tu, yani anazindua mkono. Tutaomba hata mechi ya kirafiki naye, hata kama atatukatalia ligi, tutaomba hata mechi ya kirafiki naye. Sisi mashabiki wa Yanga tutachangia hela, tutairudisha ile waliokuwa wanajivunia ile ya mtani jembe ile ya milioni 100 ile. Sisi tutaongeza zaidi hapo, itakuwa milioni 200. Tutamwomba Kolo tucheze naye pale, tuzindue naye ili tuje tumpige mkono ndo azindue ule uwanja.
Kwa mnategea tu siku ya dabi bwana, si mechi yetu naomba ipigwe hapa. Mradi muizundue.
Sisi tunamwambia tu viongozi wa TFF tupelekeni pale, sisi tuzindue na Kolo. Kwa sababu yule ndo atakuja kuzindua ule uwanja, tumpige mkono pale. Yaani tukimpiga mkono ndo tutamwekea bango mlangoni au chumba chake ambacho yeye tutamwandalia, maana kule pale kutakuwa na chumba chake. Pale tutaandalia chumba chao rasmi, tutawekea na picha yao ya kono la nyani litamuhusu pale. Yaani Kolo ndo tunataka tuzindue naye, tumpige mkono.
Bwana Steve, mimi niseme shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana, wape salamu. Walikuwa wanamkwepa Mamelodi. Sijamalizia. Walikuwa wanamkwepa Mamelodi. Yaani kelele nyingi wanakuambia oh, Mamelodi, Mamelodi ni timu kubwa barani Afrika. Alafu yeye anajiita timu kubwa, Mamelodi kamkwepa.
Wanasema mapigo ya moyo yanayoenda mbio sasa hivi. Yaani mapigo ya moyo ya wananchi yako mbio baada ya kupangiwa Mamelodi Sundowns.
Sisi Dar es Salaam Young Africans hatuiogopi timu yoyote barani Afrika, ila Mamelodi tunampa heshima zake. Tunampa heshima, tunamheshimu. Lakini Mamelodi msimu ya timba. Na siku ya mechi ya Yanga tarehe 30 Tanzania hii wanatakiwa ambulance ziwe milioni 1 pale Benjamin Mkapa.
Itakuwa ni siku ya kuzimia watu.
Kuna watu watakufa pale, kuna watu tunaenda kushangaza Afrika. Huyo Mamelodi akayatimba kwa Mkapa tarehe 30. Sikufichi. Tarehe 30 Mamelodi kayatimba kwa Mkapa, ndo tutamzimikia ndoto za Mamelodi zote na ukubwa wake wote. Ndo ataenda kuacha alama tatu pale.
Ila yeye tarehe 29, tarehe 29 mashindano yake ndio mwisho. Wa kushiriki mashindano ndio mwisho. Kwa sababu saizi wale tunawashawazoea wanajiita mwaka robo wale. Mpaka sasa hivi ukiwaita mwaka robo, yani pale ndio mwisho. Hawafiki popote. Kwa Al Ahly ndio mechi yao imeishia hapo. Yani biashara imeishia hapo. Sikufichi ili nisifiche. Yani nawaambia ukweli na wachana ukweli. Makolo hafiki popote, haendi hata nusu finali.
Kwa nini hawafiki?
Labda wataskule.
Wanakuambia kwamba Al Ahly wamemzoea, Al Ahly wamemzoea. Yaani ni timu ambayo wao ni kawaida washajifunza sana. Kwa hivyo safari hii ni muda wa kuwatoa kwenye mashindano kwa sababu wanawajua.
Hawana rekodi ya kumtoa bingwa mtetezi. Hawana kabisa. Al Ahly utamuonea kwenye group stage ila sio kwenye robo finali. Al Ahly ndio timu ambayo inabadilika kama kinyonga. Unaweza ukampiga chula teke hapo lakini unamuongezea hatua. Sasa Al Ahly kwa awamu hii anakuja kivingine hapa Taifa. Hapa Taifa tarehe 29. Yaani Kolo ndio siku yake ya mwisho tutamuona hapa. Atachagua yeye, atazikwa papa au ataenda kuzikwa Misri.
Bwana Steve Winison, shukrani.
Asante sana, wape salamu tu. Waambie kesho nina mechi yangu na Azam, waje pale Benjamin Mkapa na wakaribisha wote Azam, naenda kumlalua pale pale. Hapo atafuata hiyo Kolo ndo natukuja kutangaza ubingwa wangu. Wape salamu.
Imeisha.